ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Bado tungali tunaendelea na mlango wa kusalia maiti katika kitabu Ahkamul Janaiz, na kwa wale wenye vitabu tunaondokea leo katika ukurasa wa 123 kwenye nambari 80 juu kabisa mkono wa kulia. Thumma, kisha baada ya takbira hiyo ya mwanzo na kusoma alhamdu kama tulivyozungumza mambo yake kwa muda mrefu na tukataja hitilafu zote zilizopo ndani yake kuhusu usomaji wa alhamdu, yati bibaqiyati takbirati, ataleta mwenye kusalia jeneza takbira zilizobaki. Wa yukhlisu duaa, na katika takbira hizo atamtakasia maombi fiha, katika takbira hizo lilmayiti, kwa huyo maiti anamsalia, amkusudie hasa, hata kama kulikuwa kumepita undani baina yao katika maisha ya kidunia, binadamu walikoseana baadhi ya wakati, lakini madhali mtu wenyewe anastahiki kusaliwa, si katika wale ambao Mwenyezi Mungu amezuia watu wasimame kwenye makaburi yao wala kwenye majeneza kusalia. Maana kuna watu Mwenyezi Mungu amezuia kabisa, marufuku. Kuna watu Mwenyezi Mungu amezuia, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala takum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun, au kama qala Allah ta'ala. Usisimame kumsalia yoyote miongoni mwao akifa hata mmoja, wala usisimame kwenye kaburi lake kumwombea, kwa sababu wao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume, na wakafika kufa hali ya kuwa ni watu wabaya, wakanushaji. Wako watu ambao haifai kabisa mtu kusimama kuswali, na hata kama utajitaabisha kusimama kuswali, in tastaghfir lahum au la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, watakie msamaha au sawa sawa wasitakie msamaha. Hata ukiwatakia msamaha mara 70 Mwenyezi Mungu akubali. Itakuwaje mtu akakitaka duniani hapa aneemeshwe na Mwenyezi Mungu neema zote, Mwenyezi Mungu amlee tokea kwenye tumbo la mama yake miezi 9, amlee tokea uchanga wake, ampe akili na hivi na hivi, siha yote na kila kitu, halafu atangaze waziwazi kwamba hakuna Mungu, kila kitu nature, dini ni upuuzi mtupu, kuamini mambo ya dini ni mambo ya ideology, mambo ya akhira, kuna pepo, kuna moto, halafu afike kufa wasimame kumsalia. Lakini kama ndugu yako Muislamu unahisi kwa dhana yako ulionayo namna unavyomtambua ni mtu mu'min, basi wakati unaposimama kusalia jeneza lake, hiyo ni haki yake ndugu yako Muislamu kuipata kwako. Katika mambo sita ambayo ni haki yake Muislamu siku anapokufa ni kulifuata jeneza lake na usimame kumsalia, na wakati unapomsalia Wa yukhlisu duaa fiha lilmayiti, katika takbira inayofuatia zile atakase maombi kwa ajili ya maiti, amfanyie ikhlasi hasa kwamba anamwombea mwenzake maghfira, anamwombea mwenzake aondokewe na adhabu za kabri, anamwombea mwenzake aepushwe na adhabu za moto, anamwombea mwenzake aingizwe peponi. Na hivyo hivyo ndivyo anataraji siku moja na yeye watu wasimame wamwombee na yeye kama hayo. Hayo lihadithi Abi Umamata almutaqaddim, dalili yake ni kutokana na hadithi ile ile ya Abi Umama ambayo imetangulia anifan hivi punde, tuliitaja hadithi hiyo katika darasa iliyopita. Dalili ya kwanza ni hiyo. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na pia dalili nyingine ni tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, idha sallaitum ala almayyiti, mtakaposalia juu ya maiti ambaye anafaa kusaliwa, fa akhlisu lahu duaa, basi mfanyieni ikhlasi yeye kwenye dua, mtakasieni dua kwa ajili yake, ondosheni undani, ondosheni kila kitu pale. Yule sasa kishafika mbele ya pahala pengine. Kama kulikuwa na tofauti zenu za kidunia, mnagombana katika michezo, mnagombana kwenye siasa, mnagombana kwenye hivi na hivi, pale ikafika pahala pagumu na anahitaji sana zile dua za ndugu zake Waislamu. Basi kwa hivyo agizo la Mtume, fa akhlisu lahu dua, mtakasieni yeye maombi, mkusudieni hasa mwenzenu apate ile shafaa. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah, ameitoa Imam Abu Daud na Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi, na Ibn Hibban katika sahihi yake, yani Mawalid kurasa kadha. Wal Baihaqi, na hata Imam Baihaqi ameitoa hadithi hii min hadithi Abi Huraira, lakini yeye kaitoa kutokana na hadithi nyingine ya Abi Huraira. Wasarraha Ibn Ishaq, na akaweka wazi kabisa Ibn Ishaq bitahdithi inda Ibn Hibban, katika kuzungumza hadithi hii mbele ya mapokezi ya Ibn Hibban. Sehemu ya 81 katika mambo ya kusalia jeneza, wayad'u fiha, na anatakiwa mwenye kusalia jeneza aombe katika takbira hizo bima thabata anhu sallallahu alayhi wasallam, kwa yale yaliyothibiti kutokana na Mtume ni bora zaidi min al-adiyati, katika dua achague zile kwanza. Halafu kama atakuwa na nafasi bado anaweza tena akaleta maombi yake mwenyewe, lakini hakuna dua zilizokuwa bora kuliko zile ambazo Mtume kaziomba. Maana kuomba kwake Mtume katika mambo ya ibada haya, bila shaka kuna kuja uongozi maalum kutoka Jibril, au kunapatikana ilhamu maalum, mafunzo kutoka kwa Mola wake. Yani Mwenyezi Mungu vile ndivyo alivyotaka mtu aombe. Hakuna haja yake yoyote Muislamu ambayo Mtume hakuitimiza katika dua zake njema. Kila kwenye haja ya Muislamu Mtume amezungusha maombi. Mtu atafute adiyati rasul, namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akiomba dua katika wakati wowote ule, tokea anaamka alfajiri mpaka atalala usiku, idhkari nabawi zile zote atizame mtu. Hapa anapoingia chooni Mtume anasema nini, anapotoka anasema nini, anapotaka kuswali anasema nini, akivaa nguo anasema nini, alimradi hakuna haja yoyote ya Muislamu ambayo Mtume kabakisha, hakuna maombi maalum pale. Akitaka kupita mtu pala penye hofu, Mtume kafundisha aseme nini. Akipata neema, Mtume kafundisha mtu aseme nini. Akiwa anahitajia riziki, Mtume kafundisha vile vile mtu aombe vipi. Kwa hivyo hata anaposalia mtu jeneza, wayad'u fiha, atakiwa aombe katika sala hiyo ya jeneza, bima thabata anhu sallallahu alayhi wasallama, kutokana na zile ambazo zimethibiti kutokana na yeye Mtume sallama, min al-adiyati, katika dua mbalimbali. Anasema Albani, waqad waqaftu minha ala arba'a, na mimi nimesimamia kutokana na dua hizo kwenye nne zilizo mashuhuri sana. Nne. Al-awwalu, ya kwanza katika hizo, an Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutokana na bwana Auf ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema Salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliswali mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia, ala janazati, juu ya jeneza fulani. Basi fahafidhtu min duaihi, mimi nikahifadhi katika dua yake Mtume, wa huwa yakulu, na alikuwa akisema kama ifuatavyo: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ighfir lahu, msamehe huyu tunayemuombea sasa hivi hapa wakati watu wanasali jeneza. Ighfir lahu, msamehe yeye, warhamhu, na umrehemu, waafihi, na umpe afya, wa'fu anhu, na umsamehe yeye. Mtu akipata kupewa afya na kusamehewa, hakuna mengine makubwa zaidi kuliko hayo. Mtume alikuwa anaomba hata kwa nafsi yake mwenyewe wakati anapokuwa katika siku za funga, basi mara nyingi Mtume alikuwa anapendelea kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Unapenda Mwenyezi Mungu kusamehe, wewe ni mwenye kusamehe na unapenda kusamehe, basi nisamehe na mimi. Msamaha mtu akiupata. Na katika dua nyingine Mtume alimwambia siku moja Bibi Aisha alipouliza, Mtume umesema ya kwamba hairejeshwi dua baina ya adhana na iqama, famadha aqulu fihi, basi mimi niseme nini baina anapoadhini muadhini mpaka patakapokimiwa sala, pale dua hairejeshwi, niseme nini? Mtume akamwambia sema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah, au katika riwaya nyingine fi dini wad dunya wal akhirah. E Mwenyezi Mungu, mimi ninakuomba unipe al-afwa wal afiya, msamaha na afya. Maana afya mtu anaitaka halan aipate duniani na apate akhira vile vile, na msamaha vile vile aupate. Akipata mtu mambo mawili hayo, basi amepata mambo makubwa mno. Hata maiti vile vile katika dua anazoombewa na wenye kumswalia, na mambo hayo anaombewa vile vile. Basi Bwana Auf ibn Malik anasema nimehifadhi dua ambayo Mtume alikuwa akiomba katika sala ya jeneza, Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu msamehe yeye, warhamhu, na umrehemu, waafihi, na umpe afya, wa'fu anhu, na umsamehe yeye, wa akrim nuzulahu, na umfanyie takrima katika pahala pake anapoteremkia sasa. Akrim nuzulahu, mfanyie ukarimu, mtukuzie materemko yake yawe matukufu. Asiteremkie sasa hivi pahala duni kabisa hivi, sasa afike pahala pengine bora kuliko dunia mara zozote zile. Wawasi' madkhala, na umfanyie wasaa mkubwa katika maingio yake, wapi anaingia sasa. Sasa mfanyie ukunjufu, usimfanyie mambo ya finyu ya tabaka banwa banwa. Wasi' madkhala, na umfanyie ukunjufu katika pahala pake atapoingia. Waghsilhu, na umkoshe yeye, bilmai, kwa maji, wathalji, na theluji, walbarad, na barafu. Wanaqihi, na umsafishe yeye au umtakase yeye, min alkhataya, kutokana na makosa aliyotenda, kama naqaita, kama ulivyosafisha. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine badala ya tamko kama naqaita imekuja kama yunaqa, kama inavyosafishwa athaubu alabyadu, nguo nyeupe, min ad-danasi, kutokana na taka. Maana nguo nyeupe haikubali aibu ya uchafu, mara inakupa alama kwamba mimi basi nimechoka, usinivae tena kutokeza mbele za watu. Hebu tahayari uone haya, mimi basi nataka kukuliwa. Nguo za rangi zinaficha ficha aibu sana, wiki nzima unakwenda, mwezi mzima, pengine baada ya wiki mbili au mwezi mmoja unaipiga brush hivi, ondoa ondoa njiani hivi, toa toa vumbi, unavaa tena. Nguo ya rangi rangi inakubali mambo hayo, lakini nguo nyeupe haikubali. Ndio Mtume akaona apigie mfano wa kutakaswa mtu na madhambi yake kwa kukoshwa, mpaka awe kama namna inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na taka. Nguo nyeupe utaiona waziwazi kama imefulika, haikufulika utaiona. Na ikianza kukomaa, kuna baadhi ya mahala hamkubali tena kutoka taka.
Kwenye mikono ikiwa kanzu, kwenye mikono mirefu kama shati, kwenye ukosi, kwenye kwapa. Ikianza kukomaa nguo nyeupe basi nakwambia sasa basi, mimi sitakati tena sasa. Ndivyo ilivyo nguo nyeupe. Ndio maana Mtume akapendelea sana umati wake uwe unavaa nguo nyeupe, hususan wanapokwenda kwenye ibada, wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Mtume kapenda kabisa umati wake wavae nguo nyeupe. Hazina kibri nguo nyeupe, hazina majivuno nguo nyeupe. Watu wote wanakuwa sawa sawa pale mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye anashtuka kwa kuona mwenzake kavaa nini na nini, hata ni nguo nyeupe tu watu wote. Na vile vile nguo nyeupe ndio ina faida ya huo umaridadi ambacho Uislamu umeangalia sana jambo hilo, unadhifu, umaridadi. Maana nguo nyeupe haikubali mambo ya aibu aibu ya chafu chafu. Na halafu wataalamu wanasema nguo nyeupe katika wakati wa joto huwa inasaidia sana kumkinga lile joto, inapunguza kuliko nguo ya rangi. Na hasa weupe wenyewe iwe ni kutokana na pamba ndo kabisa inasaidia sana afya ya binadamu kulindwa na joto lile, nguo nyeupe. Tayeb, kama yunqa thawbul abyad, umsafishe huyu na makosa yake kama inavyosafishwa nguo nyeupe, minadanasi, kutokana na taka. Wa abdilhu, na umbadilishie yeye daran, nyumba nyingine kabisa. Kama alikuwa duniani ana kibanda chake cha mgongo mwenyewe, sasa Mwenyezi Mungu tena mpe maskani nyingine kabisa, maisha mengine kabisa. Mbadilishie nyumba au mji, khairan min darihi, iliyo bora kuliko nyumba yake, au iliyo bora mji kuliko mji aliokuwa kutoka duniani. Wa ahlan, na huko anakokwenda sasa mpe watu walio bora. Huko kuna watu walio bora au kuna watu wabaya mno, inategemea mtu alikuwa anaishi na watu gani duniani, ndio watakaokuwa rafiki zake wale. Mwenyezi Mungu anasema waman yuti llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hakika yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu au wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huko yaumul qiyama watakuwa pamoja na manabii na mashahidi na watu wema, na uzuri ulioje mtu kuipata kurba kama hiyo, wakawa hao ndio rafiki zake. Na wengine bila shaka watafufuliwa katika ardhi ya Sodom, kwa sababu vitendo vyao ni kaumu Lut. Wakitoka katika makaburi wanatoka kwenye grupu ile. Na wengine wanafufuliwa katika shangwe la kikundi cha Firauni na Hamana na Ubay bin Khalaf, kama tulivyoyaona hayo wakati tulipokuwa tukipita katika fiqh sunna za mwanzo. Mtu atafufuliwa na kikundi hicho kwa sababu amekuwa akiishi katika tabia kama za wale walioyafanya hao kayafanya yeye, akitoka kaburini na kwenda kule. Kuna watu watafufuliwa pamoja na kina Karl Marx na Vladimir Ilyich Lenin na kina Kim Il Sung, ndo wenziwe. Anakwenda kwenye mahakamani, hawa ndo wenziwe. Kwa sababu nini? Yeye ni shuyui. Hata kama atazikwa Maka al-Mukarrama, hata kama atazikwa Madina chini ya kaburi la Mtume, hata kama atazikwa kwenye Baqii walipozikwa Waislamu wote, akifufuliwa anatoka na kina Kim Il Sung na kina Lenin na kina Karl Marx na kina Stalin. Kila mmoja aitazame suhuba gani alionayo na itikadi gani alionayo, kwa mujibu wa wale ambao unasuhubiana nao duniani leo, ndio utakaokuwa nao akhera vile vile. Basi katika dua anazoombewa maiti wakati anaposaliwa, watu wanamwombea wa abdilhu daran, na umbadilishie huyu nyumba khairan min darihi, iliyo bora kuliko nyumba yake, wa ahlan, na umpe watu khairan min ahlihi, walio bora kuliko watu wake, wa zawjan, na huko umpe mume kama atakuwa yule maiti ni mwanamke. Na tamko la zauja kwa hakika baadhi ya wakati linakuja bila ya muannathi, na wakati mwingine hutumika muannathi vile vile. Zaujan inakwenda all round, mke mume, mke mume. Sasa na wakati unaposalia maiti si lazima sana kutafuta grama za anaosaliwa kuwa ni mwanamke au ni mwanamume, ukataka kujua dhamiri zake abdilha, si lazima sana. Maiti ni maiti tu. Na kama unataka kutia pale grama kwa kuwa unaelewa nahau kidogo, basi unaweza kubadilisha dhamiri za kiume ukatia za kike, kwa sababu anasali mwanamke. Lakini yale si mambo ya lazima kwamba mtu amshughulishe sana ile dua madhali yenye maiti, maiti ni maiti.
Wa zawjan, na umpe mke au umpe mume. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja zaujatan, kama anawasaliwa ni mwanamume basi umpe mke khairan min zawjihi, aliye bora kuliko mkewe au aliye bora kuliko mumewe, au zawjan khairan, zawjatan khairan min zawjatihi. Wa adkhilhu aljannata, na umuingize kwenye bustani zako Mwenyezi Mungu tukufu, yani pepo. Wa a'idhhu, na umkinge yeye min adhabi alqabri, kutokana na adhabu ya kaburi. Hapa pana ushahidi kamili kabisa kwamba kaburini kuna adhabu. Watu wengine wanakataa kwamba kaburini hakuna adhabu. Zipo, kwa sababu Mtume kaomba maiti alomswalia aepushwe na adhabu za kaburi, ina maana kwamba zipo. Na hadithi nyingi sana zimethibitisha kwamba kaburini kuna mambo makubwa, na proof imepatikana duniani bwana. Misri imewahi kupatikana proof hiyo, na hapa hapa Unguja imewahi kupatikana proof hiyo. Wamewahi watu Misri kuchimba kaburi mara ya kwanza, mchimbaji akakutana na joka kubwa sana. Anachimba kaburi jingine, basi anasema utadhania kahamia kule, katoka pale kaingia kule, yule yule, sura ile ile, kimo kile kile, weusi ule ule. Hatimaye wanakuja watu kuzika maiti wao, anawaambia hapa akishalazwa huyu mbio mbio ipigwe simenti kwenye kaburi, kwa sababu nimeona kitu kadha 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 kadha, na halafu mimi ilibidi niseme naye nimwambie kwamba mimi bwana, haja yangu hapa ni kutafuta riziki tu bwana, lazima kaburi nipate pesa kwa mimi bwana, naachie hapa nifanye kazi yangu mimi, ondoka bwana, na hivi na hivi. Kama anasikia ile joka hiyo na kwenda zake. Walipomlaza maiti watu wanawaambia upesi upesi hapa, msichukue muda mrefu, wekeni saruji kubwa nyingi, kangriti ya nguvu, kwa sababu hapa mimi niko kwenye kaburi niliona kitu kadha kadha kadha. Watawahi bwana. Baada ya kumlaza kichuma hicho kinakuja kinaingia, ana haja naye, amaishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu vibaya sana, amefanya dhulma nyingi, ameshirikisha Mwenyezi Mungu sana, ametesa wachilia mbali binadamu mpaka watu waliokuwa viumbe waliokuwa hana makosa, amewatesa mpaka hayawani, wanyama walioletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwapatia manufaa binadamu tu basi, vitoweo tu basi, na kutupatia nyama na maziwa. Wanateswa wanyama bure bure bure. Kwa itikadi yake mtu alionayo, anaambiwa hapa mambo yako hayakawi sawa mpaka tumtoboe ng'ombe huyu kwa msumari. Msumari unaopigwa katika jahazi bwana, anapigwa nao ng'ombe hapa mpaka upande pia utokezea. Anatiwa jiti ng'ombe kuanzia kinywani mpaka nyuma, anamtokezea bure bure, hayafanya chochote. Anachokolewa macho mbuzi au ng'ombe hivi. Ni kwamba watu wako katika mambo ya kipuuzi ya kidunia, pengine mpira tu. Anaambiwa hawa hawataona lango hili la maadui kama tunavyomchokoa mnyama huyu macho, na wao hawalipati goli hata moja. Pengine ni upuuzi wa kidunia tu. Anateswa mnyama bure. Kuna kandanda safi kule kaburini, atakwenda pambana nayo mtu. Na yametokezea hayo mpaka Unguja vile vile, watu wamechimba makaburi mawili matatu. Mwisho akasema kwamba basi kwa inavyoonekana kwamba mtupeni upesi watu waende zao, asije huyo akahamaki akatuhumia sisi tulikuwa tuhusika. Mtupeni, mtupeni huyo mtu. Twende tu. Na wengine kila ukichimba mwana ndani wakijitahidi kufukia inatoka chemchemu ya maji ajabu kabisa. Kwa sababu kaburini Mtume katoa proof hapa, mkinge na adhabu za kaburi, ina maana ziko adhabu za kaburi. Si hapa tu, Mtume alipita siku moja makaburini akiwa baadhi na masahaba fuatana nao. Alipofika pale kwenye makaburi akasema, innahuma yu'adhibani, waliopo katika makaburi mawili haya wanaadhibiwa hapa chini sasa hivi wanaadhibiwa tena. Wama yu'adhibani min kabirin, wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa lilokuwa halikuwezekana kuepukika. Basi ama ahaduhuma, ama mmoja wao, kana la yatanazzahu min albauli, alikuwa hajikingi na mkojo tu basi, anadharau yeye, imekuwa kama mnyama tu, popote pale anakujua suruali yake, anafanya haja yake, anakumta kumta, anatia ndani, halafu baadaye tena namna kama hiyo, kaishi hivyo mtu kama ng'ombe. Basi Mtume anasema hapa sasa hivi hawa wanaadhibiwa. Na mwingine kana yamshi baina nnasi bin namima, alikuwa akipita baina ya watu kwa kutia chokochoko, wanagombanisha, wagombane watu, yeye anafurahi, huyu anamwambia hivi, anamwambia hivi, watu wanagombana, wapatana.
Basi anasema innahuma yu'adhibani, hawa sasa wanaadhibiwa. Hii yote ni dalili ya wazi kabisa kutoka kwa Mtume kwamba kaburini kuna adhabu. Aishi vizuri mtu na udhu wake kamili, kuna mambo makubwa chini huko, na wachilia mbali kufika kwenye kaburi bwana. Katika darsa tuliyoifanya Jumanne wakati tunafasiri sura Naziati, tulikwenda katika mauti ya Shah en Shah aliyokuwa akijiita Malik al-Mulk, mfalme wa wafalme. Na Mwenyezi Mungu amekataa kiumbe binadamu kujiita mfalme wa wafalme. Mfalme wa wafalme ni Mwenyezi Mungu, Malik al-Mulk ni yeye. Basi naam, mwanzo kabisa arsala al-maliku al-malaka fakabadha ruha al-maliki famani al-malik. Mwenyezi Mungu atakuonyesha nani Malik al-Mulk, mfalme wa kweli. Kamtuma malaika malakul mauti. Malaika wa mauti amekwenda akatoa roho ya yule aliyokuwa akijiita mfalme wa wafalme. Sasa nani mfalme wa kweli basi? Na kabla hajafika popote pale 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 katika kwenye pakukoshewa pale pale pakukoshewa masala, malaika wa mwanzo anamwambia maneno, malaika wa pili anamwambia maneno, malaika wa tatu anamwambia maneno, malaika wanamsimanga pale pale. Na Mwenyezi Mungu anasema wachilia mbali kaburini bwana, pale pale kwenye kitanda hajatoka roho mtu. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhab alhariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Laiti ungeona wakati malaika wanapowatoa roho makafiri, la ungeona mambo makubwa sana. Usingetaka kutoka msikitini wewe mja, ungesema mimi nanifia humu Musa hivi. Tungelikuonyesha televisheni hiyo ukaona mambo yalivyo namna gani. Walau tara, na laiti ungeliona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, pale ambapo wanawatoa roho makafiri malaika, ni kwamba kinachofanyika pale ni kitu hakionekani, lakini yadhribuna wujuhahum, wanawapiga barabara nyusoni mwao, wa adbarahum, na wengine wamekaa nyuma huko wanampiga nyuma, anapigwa mtu nyuma na mbele, pigo la kimalaika, sio pigo mikwaju mipera binadamu, hapana, pigo la kimalaika, wanapiga malaika na huku wanamwambia dhuku adhab alharika, anza mapema kuonja adhabu ya moto. Dhalika bima qaddamat aydikum, haya ni yale ambayo imetanguliza kuyafanya mikono yenu. Wa anna Allah laysa bidhallamin lilabid, na kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu viumbe vyake. Sasa na kaburini vile vile, ikiwa tokea mtu anatolewa roho anapata adhabu hizo, unashangaa kitu gani wewe kwenye handaki lile kwamba kutakuwa na adhabu au hakuna? Kwani ni mji mwingine ugenini kule. Na Mtume akasema hili kaburi mnaona shimo, tusishimo tena, raudhatun min riyadil janna, kuna miujiza kule, ile ni bustani mojawapo katika bustani za peponi. Kama ni mtu mwema inakuwa si shimo tena, kisha ingia pahala pengine. Mwenyezi Mungu atupe katika dunia hii mema na akhira akatupe mema, atuepushe na adhabu za kaburi na moto wa jahannam vile vile. Wa adkhilhu jannata, Mtume naomba kumwombea maiti na umuingize peponi. Wa a'idhu min adhabi alqabri, na umkinge yeye na adhabu za kaburi. Wa min adhabi nari, na kutokana na adhabu za moto. Qala, anasema huyu mwenye kusimulia hadithi hii Bwana Auf ibn Malik aliyeswali na Mtume akamsikia Mtume anaomba dua hii, anasema Bwana Auf, fatamannaitu, basi na mimi nilitamani an akuna ana dhalika almayit, niwe mimi ndo maiti yule, nikawa nalia pale. Mtume anamuombea mtu dua zile, na dua ya Mtume hairejeshwi kwa mwana wake. Anamuombea mtu maneno kama haya, anasema nilitamani kwamba mimi niwe maiti yule nikapata dua ya Mtume. Maana ukipata dua ya Mtume hii ni guarantee, hamna adhabu ya kaburi, hamna moto, ni guarantee kwamba umeipata shufaa yake ya Kiyama. Anasema fatamannaitu, basi wallahi nilitamani an akuna ana dhalika almayit, niwe mimi ndo maiti yule, kutokana na maombi ya Mtume aliyoyaomba kwa maiti yule. Ni maneno ambayo kila Muislamu anaweza kuyahifadhi epesi kabisa. Hoja ya kukariri tu mara kwa mara, basi haina taabu. Sala ya jeneza, takbira ya mwanzo kusema alhamdu, takbira ya pili kumsalia Mtume kama unavyomsalia kwenye tahiyatu, sawa sawa vile vile, na takbira ya tatu tena inakuja kumtakasia yule maiti dua, na ni maneno haya yanatosha kabisa, tosha kabisa. Na Ni maneno yanaweza kuhifadhika na mtu yoyote. Asi akasema mtu kwamba mimi sijui kusalia, ndo kakaa kando, watu chungu nzima anakaa kando, ndugu yao Muislamu anahitajia pale, pengine anakaa kando mtu jamaa yake, na si kama anakaa kando kwa sababu yule mtu hafai kusaliwa, la, kisingizio ni kwamba hajui kusalia jeneza. Au mwingine ndo kakaa kando binafsi ya kule kuswali sala za fardhi haswali, ule msikiti anauogopa. Sasa anahisi nikiingia na nakufa sasa hivi ndani. Kuna watu nyumba hii wanaiogopa sana, anahisi nikiingia siponi. Maisha yake hajapata hapo kuingia, maisha yake hajapata kusujudu. Sasa ategemea siku ya kufa aingizwe humu. Kuna majeneza bwana yamekataa kuingia katika misikiti. Jeneza la King Farouk, ajabu kabisa, aliyemuua Hassan al-Banna, jeneza yake imekataa kuingia msikitini kimiujiza, mlango mkubwa halikujibana. Wachukuaji wale na walikuwa si watu wa kawaida, watu manake kutoka ulinzi, askari wamelikamata kwa nguvu, basi halitaki kwenda, limekwama, utafikiri limezuiwa. Na mwisho mbao zake zikaanza kukatika pale na maiti akakuvuja chini. Waliamua basi bwana, Mwenyezi Mungu hamtaki huyu kuingia kwenye nyumba yake, nje huko kabisa. Limekataa jeneza la King Farouk kuingia msikitini kuzaliwa kwa mambo aliyofanya mtu duniani. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn al-Jarudi wal Bayhaqi wa Tayalisi wa Ahmad wasiyaqu lahu. Na huu mkamatano wa maneno ni mkamatano ambao ni Muslim ameutaja Imam Muslim, wasiyaqu li Muslim. Wa riwayatu thania, na riwaya ya pili, lahu ni yake Muslim vile vile, fi riwayatin, katika riwaya fulani, wa hiya lisairihim, nayo vile vile imepokelewa na wengine wasiokuwa yeye Muslim, illa Ahmad, isipokuwa Imam Ahmad hakuwemo kwenye orodha hiyo. Walahu wal Baihaqi ar-riwayatu thalitha, lakini yeye Ahmadi na Baihaqi wanayo katika riwaya tatu. Tuliposema juu kule kwenye hadithi ya Mtume, idha sallaitum ala almayyiti fa akhlisu lahu du'a, kulikuwa na maneno chini nambari 1 hapa tumeyawacha. Kaandika nambari 1 chini, kaandika maneno kwa wale wenye vitabu. Anasema qala Sundi, amesema Sundi, maana ya akhlisu lahu du'a, mtakasieni yeye dua huyo maiti, ai khusuhu biduai, mhusisheni yeye kwa yale maombi, ni siku yake ile ya kuombewa special. Waqala al-Manawi, na akasema al-Manawi, ai maana ya akhlisu lahu du'a ud'u lahu biikhlasin, muombeeni mwenzenu kwa kumtakasia kwa ukweli ndani ya moyo. Toa vitu ndani ya moyo kwa ukweli hasa, huku ukijua na mimi siku yoyote ile watasimama watu kunifanyia mambo kama haya. Fanya kikweli kweli, usiondoe njiani. Kuna watu wanaondoa njiani bwana, sala jeneza utakadiria huyu kaisoma alhamdu saa ngapi, takbira namna zinavyomiminika zile papo kwa papo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saa ngapi kamswalia Mtume, saa ngapi kamtakasia mtu dua. Tazama dua ya Mtume ilivyo, kitambo ambacho unahisi kama mtu kidogo atulie, aseme kwa kushuu yale maneno. Utashangaa katika baadhi ya sala za jeneza namna za takbira zinavyomiminika papo kwa papo. Ameomba dua gani huyu? Bila shaka anaondoa njiani, kama kwamba na yeye atapenda watu wamuondolee njiani vile. Lakini ngojea baada ya kutoa salamu wewe, ati yale ambayo Mtume hakuyafanya yale ndio yatokao kaliwa kitako. Sasa mle kuna kujionyesha mtu fundi wake. Sasa pale tena baada ya kutoa salamu tena pale patafuatia al-ikhlasu hidashara, as-salatu ala nabii 11 sijui, halafu kadhaa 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 kadhaa, fatha ya kwanza ikimalizika haitoshi, anatoa nyingine vile vile, wa ila hadra nabii al-Fatiha, alafu tena wala al-Fatiha, alafu tena al-Fatiha. Ati yale yaliyokuwa hayamo kwenye dini wanayakalia kitako muda mrefu, yale yaliyokuwa ndani ya sunna ya Mtume ni kuondoa njiani, kulipua basi. Hapana, Mtume anasema fa akhlisu lahu duaa, mtu anapomsalia ndugu yake bwana amtakasie maombi, ayatoe ndani ya moyo, awe pale anahisi kwamba sasa huyu inshallah hapa tu sisi iwe ndio tunampatia shufaa huyu. Na Mtume kaahidi hawapatikani watu 40 bwana Waliokuwa hawamshirikishi Mwenyezi Mungu wakasimama kumsalia mwenzi wao, ila Mwenyezi Mungu hukubali maombi yao. Waislamu wale afanye mtu kitu serious, mwenzao ndo kishakuwa hajiwezi, kishafika mbele ya haki, hana amali ya kufanya tena, hana rasilimali ya uhai. Angalau pale ndio watu wanalia vilio vyao kwa mwenzi wao yule, Mwenyezi Mungu amsamehe na hivi na hivi na hivi. Panataka ikhlasi kubwa, sio kulipua lipua kwa njiani tu. Tayib, basi anasema Almanawi, ai ud'u lahu biikhlasin, muombeeni kwa kumtakasia dua, wa hudhuri qalbin, na kuhudhurisha moyo. Bwana awepo mtu kwenye ile sala ya jeneza, moyo wake uhudhurie, angalau ahisi kwamba sasa niko mimi hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mwenzetu kalala mbele. Mwenzetu wenyewe mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu, pengine walikuwa naye baada ya muda mfupi tu, aidha darasani au kwenye safari ndani ya motukari, ghafla mambo yakabadilika, au kwenye meli au popote, walikuwa wamekaa naye hivi na hivi na wakazungumza dakika chache tu, mara katika mwenzao hayupo, kesho mwenzake akhir zamani. Pale usimamaji wenyewe ni kuhudhurisha moyo, mtu moyo wake uwepo pale, na anachokisema akijue ninasema nini, ajitahidi mtu hivyo angalau. Akasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhala, awe angalau anajua ninasema nini hivi sasa mimi, namuomba Mwenyezi Mungu kitu gani kwa huyu. Wa hudhuri alqalb, na kuhudhurisha nyoyo. Lianna almaqsuda bihadhihi as-sala, kwa sababu makusudio kwa sala hii innama huwa alistighfaru, hakika ni maghfira, anatakiwa maghfira maiti, washafaatu lilmaiti, na kuombewa maiti. Kwa hivyo panataka pale mtu ahudhurishe moyo kweli kweli. Wa innama yurja qubuliha, na kwa hakika inatarajiwa kupokelewa maombi yale inda tawaffuri ikhlasi, wakati itapokuwa nyingi ikhlasi ya waliosalia jeneza, basi bila shaka panatarajiwa pale Mwenyezi Mungu atakubali. Inda tawaffuri ikhlas, wakati itapomiminika ikhlasi ya kweli kweli nyingi, panatarajiwa pale Mwenyezi Mungu atakubali. Wal ibtihal, na kama itapatikana pale unyenyekevu wa kutosha, sio kuondoa njiani, sio kulipua lipua. Kama wanaosimama pale kusalia maiti ya ndugu yao watafanya unyenyekevu, al-ibtihal, watanyenyekea hasa kwa Mwenyezi Mungu, panapatikana shufaa pale bwana. Walihadha, na kwa ajili hiyo, shuria fi salati alaihi, ikawekewa sheria katika kusalia juu yake maiti, min adduai, katika namna ya maombi, ma lam yushra mithluhu, maombi ambayo hayakuwekewa sheria mfano wake, fi duai lilhayy, katika kumwombea dua mtu aliyokuwa hai. Ni maneno special kwa maiti tu hayo. Humwombei mtu aliyo hai, Allahumma abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi. Hayafai kuombewa mtu aliyokuwa hai. Hayo ni maombi special kwa maiti. Ighfir lahu warhamhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu, ni maneno special kwa ajili ya maiti. Qala Ibn al-Qayyim, akasema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, hadha, mambo haya yote ya kuombewa dua maiti na kuhimiza mtume watu wamfanye ikhlasi, yubtilu, yanabatilisha kabisa qaula man zaama, neno la mwenye kujigamba, anna almayita, ya kwamba maiti la yantafiu biduai, ati hanufaiki kwa dua. Ananufaika kwa dua maiti. Ndio maana mtume akahimiza, ndio maana ikawa iko sheria ya kusalia pale, kwa sababu ananufaika nazo. Kitu ambacho maiti kuna mushkili kunufaika nacho ni kisomo cha Qur'ani, khidma zile la, lakini maombi ananufaika nayo akiwa anaosaliwa, anayo mezani ya kupimwa thawabu zake, yuko 50-50. Na wale waliomsalia hakuna mtu anaoshirikisha Mwenyezi Mungu, wakitimia angalau 40, ala maiti ananufaika nayo dua ya ndugu zake Waislamu. Labda yeye mwenyewe anaosaliwa awe ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu hata wakiombewa maghfira mara 70 hakubali. Ama hapo tena mambo mengine kabisa hayo. Kisha kataa Mwenyezi Mungu, msisimame kuniomba kwa sababu ya watu fulani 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 fulani. Na kakataa Mwenyezi Mungu kwa nani? Aya hiyo imeshuka kwa nani? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada.
Imeshuka kwa Abdullah bin Ubay bin Saluli ambaye alikuwa akiswali akijionyesha kuwa ni Muislamu, kaficha unafiki wake, akisimama kumsifu Mtume sana mpaka ilipoteremka sura Munafikuna, aibu ikatoka nje, ndio ikawa mwisho wake pale. Seuze tena mwingine aliotangaza waziwazi hakuna Mungu na itikadi ya kuamini akhira, itikadi ya kibubusa. Watu hakutumia fikra barabara kuyaamini mambo wasioyaona, watakubali vipi? Seuze huyo Mwenyezi Mungu kakataa kusaliwa na kuombewa aliyesali na akajidai Muislamu siku nzima. Seuze tena aliyotangaza waziwazi. Tayib, Albani anasema kultu, hapa nimetia maneno yangu na mimi nikasema, wa fi riwayatin al-Hakim, na katika masimulizi ya Hakim min hadithi Abi Umama al-Mutaqaddim, kutokana na hadithi ya Abi Umama hii ambayo tumehitaji imetangulia nyuma, maneno yake yamo ndani yake, wayukhlisu salata fi takbirati thalathi, mwenye kusalia jeneza afanye ikhlasi ya sala katika takbira tatu. Kwa hakika pale katumia tamko as-sala, huku Mtume kaeka waziwazi fa akhlisu lahu dua. Kule katika hadithi ya Abi Umama ametumia tamko wa yukhlisu salata, atakase sala fi takbirati athalathi. Kwa hakika Albani anasema fasalatu huna, hiyo swala kwa hapa bimaana dua, ni katika maana ya dua, si katika maana ya swala au takbira kama wanavyodhani wengine. Bidalili riwayati al-ula, kwa dalili ya hiyo riwaya mwanzo imekuja wa yukhlisu duaa, na aitakasie duaa kwa huyo maiti. Ina maana kwamba swala ya pale ni dua, kumbe ilikuwa lian asila maana salati, ili nipate kuunganisha maana ya swala fi lughati, katika lugha ad-duaa inakuwa ni dua, maana ya swala kilugha ni dua. Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli, walimlingania malaika Nabii Zakaria wakati yuko wima anaswali pale, yad'u wa huwa qaimun yad'u, wakamlingania anna Allaha yubashiruka bi Yahya kadha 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 kadha. Famin gharaibi tafsiri, anasema Albani katika tafsiri ngeni, ma fi qawli al-badi'i, yaliyomo kwenye kitabu al-Qawl al-Badi' sahifa 152, amesema wa yukhlisu salata, hapa maana ya kumtakasia swala, yarfa'u sautahu fi salatin, ati anyanyue sauti yake mtu kwenye swala ya jeneza, bitakbirati thalathi, kwa takbira tatu. Wapi tafsiri hiyo imetoka? Albani ikatia alama ya kushtua pembeni pale, tafsiri hii ngeni kabisa, haijulikani. Hii maana ya swala bwana ni maana ya dua, amtakasie maombi, sio kwamba maana yake hapa ni kuinua takbira kubwa kwa urefu. La. Tunaingia kwenye ukurasa nambari 124 kwa wale wenye vitabu. Wa fi riwayat Ibn Majah, na katika riwaya ya Ibn Majah wa Tayalisi, na vile vile Imam Tayalisi, anna almayita, kwamba maiti wenyewe kana rajulan min al-ansari, alikuwa ni mtu katika watu wa Madina, huyo aliosalia Mtume akamwombea dua hiyo. Lakin fi sanadiha Faraju, lakin katika mategemezi yake kumtaja kwamba alikuwa ni mtu wa Ansari, katika mategemezi ya wale waliotaja hadithi hiyo kuna mtu mmoja anaitwa Faraj ibn Fudala, wa huwa dhaifun, mtu wenyewe huyu bwana ni dhaifu sana. An Ismati ibn Rashid, anatokana na jamaa wa Ibn Rashid, na huyo Ibn Rashid wa huwa majhulun, ni mtu ambaye hajulikani. Lakini wal hadithu akhrajahu Tirmidhi, kitendo cha Mtume kwamba kamwombea vile sahihi, ama kusema kwamba alikuwa ni mtu katika Ansari, kidogo mategemezi yake yana walakini. Wal hadithu akhrajahu Tirmidhi, na hadithi ameitoa Tirmidhi katika sahifa kadha, mukhtasiran, kwa ufupi, waqala, na akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi yenyewe ni nzuri katika mategemezi na ni sahihi. Qala Muhammad ibn Ismail, akasema Imamu Muhammad ibn Ismail, yani al-Bukhari, anasema Bukhari, asahhu shay'in fi hadha al-bab Hadha alhadith, katika kitu kilichosihi zaidi katika mlango mzima wa dua za Mtume kumwombea maiti ni hadithi hii, ndiyo authentic zaidi, maarufu zaidi hiyo kuliko nyingine nyingi, ndio ya kutegemewa zaidi. Asahu shay'in fi hadha albab, katika kitu kilichokuwa kimesihi zaidi katika mlango huu wa dua gani Mtume katumia kumwombea maiti ni dua hii bwana tulioisoma hapo punde, iliyomo katika hadithi hii. Hiyo ilikuwa ni namna ya dua za Mtume ya mwanzo. Kasema Albani amesita kwenye nne. Athani ya pili sasa, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama, kana alikuwa idha salla ala janazatin, anaposalia juu ya jeneza, yaqul, husema hivi ifuatavyo: Allahumma ighfir lihayyina wa mayyitina, e Mwenyezi Mungu wasamehe walio hai katika sisi Waislamu na waliokufa katika sisi, maiti zetu wasamehe. Washahidina wa ghaibina, na walioshuhudia hapa katika sala jeneza hii na waliokuwa hawapo wote wasamehe, ikiwa kutokuwepo kwenyewe wako hai au washakwenda kama huko akhira, basi wasamehe. Wasaghirina wa kabirina, na usamehe wadogo wetu Waislamu, wa kabirina, na wakubwa wetu Waislamu, wa dhakarina, na wanaume katika sisi, wa unthana, na wanawake vile vile. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, man ahyaitahu minna, yule ambaye utamhuisha katika sisi bado awe na siku za kuishi duniani, faahyihi ala alislam, tunakuomba mhuishe katika Uislamu. Mtu kuishi katika Uislamu ndio faida kubwa. Akiteleza mtu akaja akababaishwa na wababaishaji akavunja imani yake, ameangamia. Basi Mtume alikuwa anaomba katika sala jeneza, Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, man ahyaitahu minna, yule ambaye utamhuisha katika sisi, fa ahyihi ala alislami, mhuishe katika hii mila ya kusalim amri mtu kwa Mola wake, yani Muislamu. Waman tawafaitahu minna, na yule ambaye utamfisha miongoni mwetu, fatawaffahu ala alimani, basi mfishe katika imani, mfishe na kauli la ilaha illa Allah mwisho. Allahumma, kisha Mtume akimalizia kuomba akisema, e Mwenyezi Mungu, la tahrimna ajrahu, usitukoseshe sisi malipo yake, thawabu za sala jeneza hii, tupate thawabu kamili sisi tunaosalia. Wala tudhillana ba'dahu, na wala usituachie kupotoka sisi baada yake mwenzetu kwenda duniani, sisi tukapotoka kwa kumwabudu, tukapotoka kwa kumuomba yeye badala ya kuomba Mwenyezi Mungu, tukapotoka kwa kufanya mambo ya khurafati min albid'ah. Tizama dua Mtume aliyokuwa akiiomba katika jeneza hii. Katika mambo ya mazishi pana mambo makubwa yatakayozingatiwa binafsi ya maneno gani Mtume akiyatumia wakati anaposalia jeneza. Kwanza, la tahrimna ajrahu, muhimu sana hiyo, usitukoseshe sisi malipo yake hii sala ya jeneza. Na naam, sala ya jeneza ina malipo makubwa. Mtu anapokwenda mpaka kumsalia ndugu yake na akafatana na jeneza la ndugu yake Muislamu mpaka makaburini, akasubiri mpaka akazikwa, akirejea nyumbani anarejea na qiratani, qiratu mbili. Masahaba walimuuliza Mtume alipotamka mambo hayo, walikuwa hawajui nini maana qiratu. Wakamwambia ndo nini qiratu mbili? Akasema kullu qiratin mithla jabal Uhud, kila qirati moja wingi wa thawabu ni mfano wa jabali la Uhud. Na mlima Uhud, waliobahatika kwenda ziara Madina wanaujua ulivyo surround eneo lake kubwa mlima Uhud. Basi kila qirati moja ni sawasawa na mlima Uhud. Hivi ndivyo mtu anavyojaza chungu ya thawabu anaposalia maiti ya mwenziwe. Si kama ile dua imekuwa anapata yule alosaliwa tu, anaombewa yeye tu, na huyu mwenye kufanya jambo lile yeye anapata vitu vikubwa. Na watu wataweza kukosa malipo ya jeneza ya sala ile jeneza ikiwa watayafanya mambo ya khurafati pale pale. Mwenyezi Mungu anaweza akawakosesha, wanaweza akazusha mambo pale hayapo. Kuna watu wanatoka na jeneza tokea nyumbani mpaka msikitini kwa music, na wanasukuma kwa marikwama, na farasi yuko mbele anaongoza. Farasi wa nini?
Farasi katika Uislamu hasimami kwenye jeneza mbele kuongoza magari yale. Farasi anatumika katika Uislamu katika medani ya vita, wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha. Mwenyezi Mungu anawaapia farasi wanaokwenda mbio wakihema na wanaopiga kwata zao kwenye mawe yakatoka moto, na wanaposhambulia asubuhi. Farasi ni kwenye vita. Naam, farasi ana vita vikubwa. Teke lake farasi akimpiga mtu maiti moja kwa moja. Kawaapia yamini Mwenyezi Mungu farasi katika maiti kuchukua na farasi anakwenda vitani maiti kupambana na nani sasa? Anapambana na Mwenyezi Mungu anapokwenda kule. Ndiyo maana watu wakampeleka kwa farasi kama alipopelekwa huyo Malik al-Mulki, Shah in Shah, mfalme wa falme, anaongozwa na magari ya farasi mbele kule, manake anakwenda vitani kule, sio? Na anakwenda kupambana na nani? Bila shaka anakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu sasa kule. Na yeye pale alipo maiti kagoshwa, kavuliwa nguo, kafanyaje? Atapambana na Mwenyezi Mungu nini sasa? Arsala al-maliku al-malak fakabadha ruha al-malik. Mwenyezi Mungu mfalme wa kweli kamtuma malakul mauti, kachukua roho yake huyu, akaichukua kwa urahisi kabisa. Na kwenye hospitali Mustafa al-Maadi ya Cairo alipokuwa akitibiwa Shah, madaktari 30, maspecialisti 30 wamemzunguka, kila mmoja na kazi yake, akiwemo mkubwa wao Marekani Michael. Huyu kahusika na damu peke yake, huyu mkojo peke yake, huyu choo kikubwa peke yake, huyu moyo peke yake, huyu yeye maji pia drip peke yake, huyu yeye anatazama macho, huyu namna kama hivi. Na malakul mauti kishafika pale hamuoni. Na nje ya Mustafa al-Maadi kuna walinzi, kuna usalama, kuna sijui namna gani kuliko 600, na wameshalodi kwenye ngazi zote hospitali zile, wamelodi kabisa silaha, akitikisika mtu anamshuti. Malakul mauti amepita bila kupitia reception, akenda akaichukua. Kwa hivyo anakwenda vitani kwa nani huyu? Hata anapelekwa kwa farasi. Kwa hivyo mwenye kuswalia jeneza anarejea na thawabu nyingi sana. Asijakadhani mtu kwamba anapata mambo yale yule anaombewa tu, na yeye mwenye kufanya vile, likitokezea jambo kama lile, mtu anatia moyo mwake kwamba nishapata jambo la kuongeza thawabu zangu, sasa nakwenda kufanya ibada, sasa niongeze chungu ya thawabu. Hii ndiyo nia mtu inayofaa kuendea mazikoni. Lengo ni kwamba pakubwa zaidi ni kwamba pale anaposalia ni kubwa zaidi kuliko mengine mengi. Asijakatia nia mtu nakwenda nikaonekane na wafiwa, najitokeza nikaonekane, hii kuonekana kama itakuwa nia ni hiyo, sasa utaonekana imekwisha. Ndiyo Mtume akaomba la tahrimna ajrahu, usitukoseze malipo yake. Watu wanakoseshwa malipo kwa mambo mengi binafsi ya ile nia. Mtu anakwendea pale sio nia ya kupata thawabu, anakwenda kwa kujionyesha, au anakwenda kwa jua mtu huyu madam kafa mtu huyu, hey, nyumba ile bwana we keshapata information zamani mtu. Na Unguja ndo Unguja bwana, mambo ya habari Unguja hatari ya kisiwa kidogo, lakini mambo yake mambo ya ajabu duniani kote huko. Mambo ya maziko maziko haya nini hata shughuliki watu, jamaa zake hata hawendi kabisa, pengine utoa amri tu kumzikeni, kisha mtupe bili yake, bili kiasi gani, basi imekwisha mambo. Lakini huku binafsi watu wanajua mpaka mle mno wanakwenda halua mle madesti mangapi yashaagiziwa. Sasa wengine wanakwendea kule kwamba pengine patahitimishwa leo leo, maana siku hizi kuna mpigo, ifanywe leo leo mara moja kabisa pale pale kabla kusala maiti, pasomwe leo leo kabisa, na vitu vigawe pale pale. Watu washapata habari zamani kwamba leo leo inahitimishwa, msingoje siku tatu siku hizi bwana, pale pale kabla kusaliwa maiti pale pale. Kwa hivyo pengine mtu katia nia ile ya kwenda kufuata ile halua kesha. Ndio maana la tahrimna ajrahu, usitukoseze thawabu za maiti huyu, kwa sababu tusende na nia nyingine, twende kupata zile thawabu. Na halafu ikifika pale tuyafanye yale mambo yaliyokuwa ndio ya sunna. Wakianza watu kufanya mengine pale wameangamia, hamna thawabu. La pili, wala tudhillana ba'dahu, na wala usituachie kupotoka sisi Mwenyezi Mungu baada ya kuondoka huyu. Vipi mtu atapotoka baada ya kuondoka mwenzake? Naam, pale atapokuja na itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo wote kumfisha yule, imepita mikono ya watu na watu wachawi wabaya sana. Kuna watu wanawaambia kwamba bwana, mtu wenu hajafa nyie bwana, anakuja kila siku, nyie hamumuoni tu bwana, anakuja kila siku pale, kitu kusema hawezi na hivi na hivi. Sasa wewe lete ng'ombe watatu, lete hivi, lete hivi, mimi nitakuletea siku moja. Wapi amlete wapi? Na kuna watu ndo wameinama hivyo, hawasikii, hawaambiliki.
Pale watu wanapotoka baada ya mtu kufa kwa kutia itikadi mbalimbali, yani Mwenyezi Mungu hana sehemu yoyote ya kumchukua mja wake kutoka duniani kumpeleka mji wa akhira aliyemuumba yeye mwenyewe, yeye hana uwezo wowote. Sasa basi, bila shaka kafanyiwa hivi, kafanyiwa hivi, kafanyiwa hivi, itikadi mbalimbali. Halafu ule msiba wenyewe unakuzwa, msiba mkubwa, watu ni kuhuisha msiba, maombolezo, madobosha gani pale watu wanapotoka baada ya mtu kufa. Ikifika baada ya siku ya tatu wafanye nini? Baada ya siku 40 wafanye nini? Baada ya mwaka mmoja wafanye nini? Pale watu wanapotoka baada ya mwenzao kufa. Mtume alikuwa akiomba wala tudhillana ba'dahu, na wala usituachie Mwenyezi Mungu sisi kupotoka baada ya yeye. Ni maneno yanayotaka mazingatio makubwa. Nini Mtume kuomba vile la tahrimna ajrahu? Kwani pana nini pale mtu mpaka anakosa malipo? Na nini Mtume kuomba wala tudhillana ba'dahu? Kwani mtu atapotokaje baada ya kutoka mwenzake? Naam, atapotoka. Tizama hatari iliyopita Mtume alipokufa. Masahaba hao sio kila mbali sisi huko. Kaondoka duniani Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fitna inataka kutokezea pale ni kubwa mno. Wako waliozimia ghafla, baadaye akaja juu, na wako walikufa moja kwa moja baada ya kupata habari ile, waliona hayumkiniki, hayumkiniki, hayumkiniki Mtume kufa. Na Saidina Umar ndo anaranda anasema haliwezekani jambo hilo. Huyu